Moana wifi yangu, najua kwamba watu hawakupendi hapa, lakini ngoja nikwambie kitu kimoja, tena unisikilize kwa makini kabisa. Ninachotaka ni wewe kufanya kazi. Unajua kupitia maisha yenu kubadilika, ndipo hata nyumbani kwenu kutabadilika. Mtabadilisha historia ya maisha yenu, kwamba sio yale watu walioyazoea maisha ya ufukara, lakini mnaweza kujitegemea na kuweza kupata chochote ambacho nyinyi mwakitaka. Ndio maana nimekuajiri hapa. Mi nakuelewa kabisa, nakwambia tena wifi yangu. Kwa nini kimetokea? Maanake mi sielewi jamani, jinsi ambavyo mi najituma, jinsi ambavyo mi naangalia mbele kweli. Tena ngoja nikwambie kitu kimoja, hawa watu nakwambia tena wameshanijua mi darasa la saba, hawataki kabisa kuweza kunisaidia. Wanaona kama vile nimekuja kunyonga makaratasi hapa, kumbe wifi nimekuja kufanya kazi. Mimi nimeweza kutawala baa kwa muda wote huo, nikaongoza bila shida yote. Kweli nishindwane na hizi kazi ndogo? Na kuelewa vizuri hicho unachokisema, lakini sio kila mtu anafurahia wewe kuwa hapa. Ninachokitaka ni wewe uweze kuepuka ugomvi na kuweza kuzifanya kazi zako vizuri. Moana, najua hilo kwako linaweza kuwa rahisi. Usimpe nafasi mtu yoyote, fanya kazi zako vizuri. Nitakusimamia, kila kitu kwako kitaenda vizuri. Hata mume wangu mwanzoni alipokuja hapa kulikuwa kuna shida shida kidogo, lakini niliziweka sawa. Kiukweli bosi wangu, jemedari wa kampuni, mimi sina shida na hilo. Mimi nitafanya kile ambacho kinatakiwa kufanya, lakini eti kusema kwamba mtu anipande kichwani ni uongo, nitashindwa kuvumilia. Jemedari, mi najituma tena najituma sana, we unanijua vizuri. Mi nikiamua kufanya kazi nafanya kazi, silalamiki, sifanyi nini. Sasa watu mbona wananifuata lakini? Mbona wananichokonoa? Mbona wananiuzi? Mbona wananifanyia mauzauza jamani? Wala usiwe na shaka kuhusiana na hilo, tutafika tu na kuumaliza huu mzizi wa fitina. Hakuna kitu chochote ambacho kitatokea hapa. Nitahakikisha wanakuheshimu na wanakupa msaada ule unaotakiwa. Wala usijali, mimi nina mipango kabambe dhidi yako. Nashukuru wifi yangu jamani, nashukuru. Mungu akutuze dhambi zako nizibebe, nakwambia. Akitaka kukuchukua uito wako niitwe mimi. Karibu jamani, mume wangu, nimefurahi kukuona leo. Umewahi tena, umewahi sana, sio kitoto. Ah, mpaka moyo wangu umepata burudani. Kama nisingekuja ofisini kwako usingewahi hivi.
Hivyo una akili timamu kweli? Umekuja ofisini kwangu kuja kupiga kelele? Yaani unakuja kumgombeza bosi wangu? Yaani unataka mimi niendelee na ile kazi au unataka nifukuzwe kazi? Lengo lako ni lipi wewe mwanamke? Mpaka nikose kazi nikae huku nyumbani bila kuwa na kazi, ndipo utakapoona kazi. Usije hata siku moja ukarudia ulichokifanya. Nimekaa naomba msamaha kama mtu ambaye asiyejitambua bwana. Umeniuzi sana wewe.
Ah, unawezaje kuwa na bosi yule mdogo vile? Huo ubosi kautoa wapi jamani? Nani aliyempa cheo yule? Wanashindwa kukupatia cheo wewe, mbaba mzima na madivu yako, madevu yametawanyika na kusambaa kila mahali, wakakapekale. Mtu mwenyewe hata kwenye mkono ajai jamani. Unajua amenitia itilafu yule bosi wako kivipi? Maanake mi sielewi, hebu nielezee. Haya makubwa haya, vituko vya Rajali tena. Ah.
Hivi ubosi unaangaliaga ukubwa au urefu au unene au kitu gani? Yule ndiye bosi wangu, ndiye mkurugenzi wa ile kampuni. Umenisikia vizuri? Si ulisikia mamake alikamatwa na kuwekwa ndani baada ya ufisadi? Baba mtu aliamua kumkabidhi mtoto wake na ile ofisi ni ya kwake, alafu unaenda kumpigia kelele. Unajua ule mtoto anipendi kiasi gani? Muda wote anatamani hata nifukuze kazi, alafu naenda kuniharibia tu kazi, yani kirahisi rahisi. I say, kuwa makini. Nitakuacha hapa na hao watoto, utajua mahali pa kuwapeleka.
Da, nisamehe mume wangu, ama kweli sijawahi kuona bosi kama yule. Ah, hivi vituko vya Rajali. Nisamehe mume wangu, hata ukitaka nikalambe mabuti ya bosi, mi niko tayari. Sikujua, nikajua kama kimada wako yule, nikajua tia ndimu chachua chachua. Nisamehe Lazizi, upaswi basi kukasirika. Nilikuwa nalinda mali zangu, nikajikuta nimefika pabaya jamani, nisamehe. Ah, Jamani, tumependeza. Ndugu yangu uko wapi? Ni hizi hizi kazi za ndani. Ah, kazi za kuwatumikia mabosi na kulamba mabosi miguu yao ndio zinazokufanya upendeze namna hii? Jamani, maajabu ya dunia. Watu wanapendeza. Ah, au kuna kazi nyingine? Situambiane. Kwani kuna ubaya jamani tukiambiana? Mi naona mabadiliko ni makubwa.
Unajua tatizo lako, utabaki hivyo hivyo kama mtu anayepuliza kuni mbichi. Tumependeza na wewe ukiwemo. Ndugu yangu, kama unafikiri kwamba mimi ni mdada wa nyumbani, imekula kwako. Upo? Na kama ulikuwa unafikiri kwamba mimi sitokuja kubadilika na kuwa mtu mpya tena, ndo nishakuwa tena. Kwa hiyo kama mnaendelea na vikao, hicho kikao kikae sana, manake kidoti wa sasa wa moto huu ndo unaitwa mkono wa Mungu, tumeuona.
Hebu na wewe si useme ukweli. Mi najua ulikuwa unafanya kazi za ndani. Haya mawigi umetoa wapi? Maanake laonekana ni wigi la gharama, na wewe kulinunua ni ngumu. Umeweza kubeba wa baba, maanake unaonekana sasa hivi umekuwa mjanja mjanja. Hebu niambie na mimi. Lakini hebu tuachane na hayo. Wakati unatafakari hilo wigi umenunua wapi? Kwa sababu kuna harusi ya Ana. Ana anaolewa na tajiri, kuna ubwabwa wa kutosha, tutakula vyakula vya kitalii. Hujaalikwa kumbe.
Anayetetemekea ubwabwa ni wewe, sio mimi. Kidoti kila siku nakula ubwabwa. Alafu kwenye harusi ya Ana nikitaka muda na wakati wote naweza kuja, sio mpaka nialikwe. Ana ni mwana familia wa mtaani kwetu, na harusi yenyewe nasikia haina kadi. Wewe umekaa unafurahia ya Ana, ya kwako lini mwenzetu? Maanake wewe ndo una mikosi kama kitu gani? Jiwe walilolikataa waashi sasa linapendwa, linatunzwa. Eh? Mtabaki hapo midomo wazi, wanawake wote wenye roho mbaya na mama zao.
Ha? Tubaki hapo wenye roho mbaya? Hivi kwenye ubwabwa unaweza kuleta roho mbaya kweli? Yaani kubadilisha nyongo tumboni nikaleta roho mbaya? Hiyo harusi mi nitakuwepo, ni mtoto wa shangazi yake.
Nyoo, baada ya kuwafanya vitu vyote vile na bado mtaenda? Ama kweli kuna watu duniani wamekosa aibu.
We mtoto, kwa nini hutaki kunielewa? Mimi pekee ndo naye kujua na nitakutunza vizuri. Umekaa na mimi na nimependa tabia zako, na ndio maana nimerudi kwako. Nielewe bwana, mimi nimechoka kuishi maisha ya usingo. Nimechoka kuishi mwenyewe. Mi mtu mzima, naweza kaanguka huko ndani nikakosa hata mtu wa kuniletea maji. Hebu nielewe bwana, mimi kumtongoza dada yako imaanishi kwamba eti mimi na wewe tushinde kuwa na ukaribu hata kidogo.
Ila jamani, wababa wengine kama wanalaana. Eh? Eti unasema una akili timamu kweli kichwani mwako? Sikiliza nikwambie, mimi siwezi kuwa mpenzi wako. Mahali alipopita dadangu siwezi kupita mimi. Umenisikia vizuri? Nashukuru kwa kile ulichokifanya katika maisha yangu, lakini tambua mimi siwezi kuwa na wewe. Hebu weka hilo katika akili yako jamani, na uache kunisumbua. Mimi kama Mungu ameniandalia atanipa mume mwingine, lakini sio wewe.
Kwa nini unanikataa? Huyo dadako ni nani? Sikiliza nikwambia Ndora, hauwezi kupata mwanaume ambaye atakutunza vizuri kama mimi. Nina pesa, nina nyumba, eh? Hauhitaji kulipa kodi, lakini pale patakuwa ni kwako. Pesa nilizokuwa nazo utamiliki. Andora, hebu nisikilize. Najua kupita kwa dada yako kunaweza kukawa ni tatizo kwako, lakini mimi sitaki liwe tatizo. Yule hakuna mtu anaweza kumfadhili mzee yule kikongwe.
Baada ya kumtumia, umemchakata wewe, umemchakata kama mashine inayochakata mbao ili tengeneze vitu vingine. Leo hii unasema kwamba mzee. Sikiliza nikwambie wewe Bwana Daudi, mimi sio msichana wako. Wako wasichana wengi sana katika hii dunia. Nenda kachague mmoja wapo uweze kuishi naye. Umesikia? Lakini sio Andora. Na usijali kuhusiana na siri yako. Hakuna chochote nitakachomwambia yoyote, na nilisha kuahidi. Ana, mimi nashukuru kwa kuja kunitizama, lakini kiukweli kuongoza ni ngumu sana.
Huwezi kuamini. Yaani rafiki yangu mwenyewe ananiwekea vikwazo kila wakati. Hataki kabisa kushirikiana na mimi katika kufanya kazi ili tuweze kubadilisha hii kampuni. Natamani niweze hata kumwondoa, lakini sasa siwezi kumwona rafiki yangu akiwa anapata shida huko njiani. Uliwezaje kufanya uongozi kila mtu akakusikiliza?
Nakwambia tena, wewe tatizo lako umekaa kinyonge. Kama unawekea sura ya namna hiyo, yani sura iliyoshuka kila wakati kama una machozi, watakunyanyasa mpaka ukome. Unatakiwa sura ngumu, unatakiwa roho mbaya uwe nayo. Ukitaka kufanikiwa lazima uwe kuwa na maamuzi magumu. Huyo rafiki yako kitu gani? Ndugu yangu, mweke benchi. Akiumwa na njaa, njaa ikampepeta sawa sawa, atakuja peke yake na kufanya kazi vizuri.
Ana, unafikiri mimi kumsimamisha kazi itasaidia kitu chochote? Eh? Kwa jinsi anavyonichukia kwa sasa. Yaani unaiona chuki kabisa katika macho yake. Nikimsimamisha kazi si ndio itakuwa mbaya zaidi? Nilitamani kama tungeweza kushirikiana na kuweza kufanya kazi na kuweza kuifikisha hii baa mbali zaidi. Nilitamani kama ungeweza kurejea na wakaweza kuendelea kukuheshimu. Eh? Kwa sababu mimi naona kabisa yani mambo yanakuwa magumu.
Isisaidie kwa sababu gani? Yule njaa inamtawala. Kuna kipindi aliniletea fyoko fyoko, nikampiga benchi. Hilo benchi ajua atarudishwa lini kazini ama nini. Nakwambia njaa ilimkangua, njaa ilimtesa. Alirudi mwenyewe na kiranga chake komo. Yuko wapi sasa hivi? Kaanza tena kukufanyia vituko wewe. Wewe na lile panki lake manyonya. Mweke benchi la ufundi ambalo halina taarifa lini atarejea lini nini. Atarudi kwa adabu zake. Wewe endelea na mambo yako. Roho ngumu, ubaya ubaya tu.
Yaani mama yako wewe ni mbaili je? Ni mbaili. Yaani hawezi hata kabisa kusema kwamba huyu mtu nitafanya kitu moja, kitu mbili, kitu tatu kwa ajili yake. Mama yako ni kupiga kelele, ni kupiga kelele. Yaani akienda huko akapata kakazi atakuja atapiga kelele. Basi akipata kakazi atuite na sisi. Aseme jamani, mje mnisaidie. Mama yako ni kupiga kelele, ni kutusimanga, unasimangwa, unakula unasimangwa mpaka utumbo unatumbukia kwenye tumbo lenyewe.
Lakini mjomba, wewe dada yako umemzoea tena vizuri kabisa. Mimi naweza kusema kwamba mama yangu sijamzoea, lakini wewe umemzoea mjomba. Mimi nilikwambia kuishi hapa nyumbani kunahitaji uwe na nguvu na moyo wa ziada. Kila neno atakalolitamka wewe usilichukulie serious sana, kwa sababu litakuumiza. Umeanza kumchukulia mama tena serious. He, mjomba, utachoka. Alafu nyie kwa nini mnagombana kila wakati?
Mjomba, unafikiri hata mimi nilikuwa nagombana naye? Nilikuwa najaribu tu kupata mawili matatu, lakini mama yako unamjua kama anavyoongea. Utasema kama na kiredio cha ugomvi huko mdomoni kwake. Yaani Mangare kila wakati ni hasira. Hivi nikuulize, huyu mama yako hajawahi kuwa na mwanaume yoyote wa kuweza kumtunza? Kwa sababu hizi hasira zote zingeondoka. Hizi hasira anazozileta hapa. Unaweza ukakuta labda anataka kuolewa tena. Ndio wanavyokuaga hawa.
Mjomba, usinichekeshe. Mama akaolewa tena vipi? Mama ameshazeeka. Kuolewa na nani katika umri ule? Ah, we mama unamjua, hapendagi kutumia pesa yake hata kidogo. Akitumia tu pesa yake anaona kama vile ni mtu ambaye pesa yake inataka kufanyiwa mchezo. Kwa hiyo bwana mjomba, hebu achana na hayo. Wewe kama kuna chochote unaweza kufanya juu yake, wewe fanya tu. Hata ukipata kazi we mletee pesa, utaona kama atapiga kelele.
Kazi naitoa wapi? Naitoa wapi jamani? Na umri huu niliofikia sasa hivi useme tena kazi.
Nimezipata habari zako. Hivi ulifikiri kwamba Justin atakuoa tu hivi? Yule mjomba wake ananipenda mimi bwana. Nimesikia upendeki, hataki hata kukuona. Kijini tena kijini sana. Ndugu yangu, ulivyokuwa na haraka nikajua by now mtakuwa mmeshaoana. Ukawa unatamba mwenyewe. Justin, Justin, uko wapi? Laana niliyokuachia wewe ni kubwa sana. Unafikiri wewe mwanaume atakuoa? Ah, utasugua goti sana.
Unajua wewe ni kama mwenda wazimu. Yaani baada ya miaka yote hiyo bado unakuja kumuulizia Justin. Anaweza akawa hajanioa hicho kipindi, lakini atanioa tu.
Na kwa taarifa yako, ukiwa unafikiria katika hiyo akili yako ndogo kwamba mimi nilikunyang'anya Justin, sikufanya hivyo. Justin ulimtema mwenyewe kwa sababu hakuwa na pesa, au umesahau? Kwa sababu wewe kichwa chako ni kichwa kama cha mwenda wazimu, waga kinasahau alafu kinajibebesha lawama chenyewe. Samahani.
Mimi nilikuwepo na Justin na kueleza vitu kuhusiana na Justin, ukaja ukamchukua Justin, ukajua utatamba naye, maskini wa Mungu. Hiki kichwa changu kinakumbuka tena, ni kama juzi tu, kama picha la kutisha. Rafiki msaliti anasubiri tu ugombane ugomvi kidogo na bwanako, alafu yeye aje amchukue, alafu aanze kujitilisha huruma. Nakwambia bado hujasugua gaga, utasugua mpaka ukome.
Kumbe bado ulikuwa unamhitaji kijana maskini, au unamtaka sasa hivi kwa sababu cheo kinaendelea kupanda? Ngoja nikwambie kitu Erian, kinachokufaa wewe ni hizo pombe tu unazokunywa. Unafikiri pia taarifa zako sina? Lakini mimi sijazoea kubwatuka kama wewe. Na wajua wachumba zako wale ndo mnaoendana akili, lakini Justin hutomweza. Anadeti tu watu wenye akili timamu ambao hawalali baa na kujikojolea. I'm sorry, usinipotezee muda.
Mbona unakimbia? Ungeendelea kukaa hapa nikupe vidonge vyako, na mtaendelea kuwa maskini. Mjinga mkubwa wewe. Ila kweli mimi ningekuwa na Justin sasa hivi, maisha yangu hata siyaelewi. Huyu nilikuwa naye sijui kweli atanioa. Wacha niende na shughuli zangu. Lakini nani alimwambia kwamba anajikojolea? Ah, huyu kumbe bado anaendelea kunifuatilia. Watesi jamani, watesi.
Nikajua kama mimi ningekosa ile nafasi wewe ungeweza kuichukua. Yaani pale baa tunapelekeshwa jamani. Yule nana kama mchawi. Alafu sijui wanamshikaga na nini bosi wako. Hivi Doni, kwa nini umeniangusha namna hiyo? Kiukweli yani wewe nilikuwa nakutegemea kama kitu gani? Angalia sasa hivi maisha yangu. Nanyanyasika na mtu ambaye nimemleta mwenyewe. Eh? Doni, hebu fanya, nenda kafanya huko fitna. Mimi nimeshashindwa. Yule bosi ananifukuza kama kitu gani? Sijui kalambishwa nini.
Ngoja nikwambie kitu wewe. Gharika la njaa linakaribia kukupiga na hakuna mtu ambaye atakayekusaidia. Hivi unafikiri yule bosi uwaga anajali? Eh? Unafikiri yule bosi anajali? Mamdogo, fanya kazi kama unataka kazi. Mimi nimeshaongea na yule mzee kiasi kwamba hadi nimechoka. Mzee anaamini katika watu ambao wanaleta maokoto. Maokoto ndo kitu cha kwanza. Casablanca wewe ulikuwa unalalia utajiri, ulikuwa unafanya fanya tu ili mradi umefanya. Pesa zenyewe zinaonekana ndogo, nani atakuajiri wewe akupe uongozi?
Kwa maana hiyo mpaka wewe unanipiga mdomo. Unanipiga mdomo kabisa. Mimi na wewe Doni tuna tofauti gani? Wewe ulikuwa unaleta wanawake mnakula tu, mnamongosoa. Baa ya watu mpaka ukatolewa, akapewa ule mwenda wazimu. Manake mwana hana akili timamu, mwenda wazimu yule. Sema tu basi, angalau kipindi cha mwenda wazimu. Hichi ndo kama vile anajidai yeye anajua sana. Yaani anatupeleka sana. Hilo ndo tatizo kuu.
Mimi sikupigi mdomo, mimi nakwambia ukweli. Ukitaka kupata uongozi wa ule mzee, tafuta pesa. Mzee anapenda pesa. Sasa we kaka, kama mdoli ambao umekatika kichwa, ndugu yangu, utaongozwa mpaka vitakuja vitoto. Wewe kijeba, mama mtu mzee, utakosa uongozi. Mimi nimeshakwambia, na mimi sina mpango wa kuweza kurudi pale baa. Mimi nina mpango wa kuweza kuendelea mbele na maisha yangu. Pole Casablanca, na kuona njaa ikikumaliza.
Yaani mume wangu, nataka hiyo siku jamani nipendeze. Nenda katafute gari zuri, kakodi la kuja kunibeba. Nataka niingie hapo ukumbini, wajue kwamba ni malikia ameingia na nitapendeza kuliko hata huyo biharusi alivyokuwa Cheusi Mangala. He, atavaa nini apendeze? Yaani mimi nitakuwa ni bomba, tena bomba mbaya. Umesikia Mangi? Nakwambia tutaenda wote hapo, tutaenda tukiwa na utajiri.
Hivi Mansuni, wewe waga unafikiria na vitu gani mama? Yaani tuende tukakodishe gari kwa ajili ya kukubeba katika harusi ya huyo ndugu yako. Sikiliza nikwambie Mansuni, hizo pesa tu za kukodisha gari, mimi nitakupeleka na ili gari langu. Hata kama ni kulisafisha vizuri, mimi niko tayari kuweza kulisafisha vizuri. Eh? Na utakaa hapa mbele, utakuwa umevaa nguo yako tu ya kawaida.
Sio mpaka ukamfunike bibi harusi. Umesikia?
Mangi jamani, haka kagari kadogo ndiko nipeleke nako. Watu watakuwa na magari makubwa makubwa, yaani atakuwa na magari ambayo hayawezi hata kutizamika. Kweli wewe ndio nipeleke na haka katotori? Hapana, mi nataka niweze kupanda kwenye gari zuri. Samahani Mangi, ili la kwako sikio litapumzika. Nakubali kwamba tuna kagari kadogo kadogo, lakini nataka kubwa.
Hii gari unayodharau ni gari nilinunua na pesa yangu. Unasikia? Ni gari ambayo nilitokea jasho huko ninakofanya kazi, nikaweza kupata pesa nikanunua ka usafiri kangu. Leo hii unataka kuja kukasema vibaya hapa, unataka kuja kufanya aka kagari kama ni kagari kachafu wakati kanakuaga kanakubeba wewe. Ngoja nikwambie kitu kimoja, kama unafikiria kwamba mimi nitaenda kukodisha gari ili nije nikubebe wewe, sahau katika kichwa chako, huyo sio Mangi. Haya ni maisha yangu, siwezi kuigiza maisha. Hey, Robert. Hey, jamani, Robert mwanangu, umekuwa wewe, yaani umekuwa kijana Robert baba, yaani hata kuja kunisalimia niko hapa mjini, hata kuja kupiga macho tu ukasema huyu mzee vipi, anaendeleaje? Robert, mimi na wewe tulivyokuwa tunaishi vizuri, yaani hata kuja kumwangalia kwa jamani, anko wangu anaendeleaje? Robert, mama yako asije akakutia eti maneno ukamkasirikia mjomba.
Nisamehe sana mjomba. Shikamoo.
Marahaba kijana wangu, hebu niambie maneno yanasemaje? Leo naweza kupata neema, naweza kupata neema, bia mbili tatu zikawa sio tatizo. Ah, Robert, hata kwenye harusi ya ndugu yako hukuja eh? Lakini nilikuja pale kwa mama yako akanifukuza, lakini nilikuja kwa lengo la kuambia kwamba kuna harusi muweze kuja. Nestor amepata tajiri, anaishi na tajiri eh?
Samahani mjomba, kwanza sikujua kama uko mjini, lakini pia niseme kitu kimoja, pole, kwa sababu kiukweli sikuzipata taarifa. Ningepata taarifa ningeweza kuhudhuria. Mjomba, msamehe sana dada yako, kwa sababu yeye ndo anayefanya kwamba ukaribu wetu uwe mbalimbali. Lakini mjomba, mimi nimesha kuona, ni vyema nikakwambia kwamba mimi mwezi unaokuja mwishoni nafunga harusi, usiache kuhudhuria.
Jamani mjomba, mjomba, jamani, jamani, ongera mjomba. Hey, mjomba, nawe sasa unaenda kupata jiko. Ulikuwa mdogo, sasa hivi umekuwa mtu mzima, una kazi yako na unaenda kupata jiko. Ila uwe makini na mama yako, kwa sababu mama yako ni mtu mbaya, anaweza kakuharibia mahusiano yako wewe na huyo mwanamke ambaye hata unamleta. Mjomba, mama yako ni mchoyo eh? Mama yako ana roho mbaya, lakini mjomba, wewe unajua namna gani ya kuishi naye.
Mjomba, mimi nakuelewa, lakini nakukaribisha usiache kufika. Ni pale Marikiti. Tafadhali, nitafurahi sana iwapo nikikuona. Ni siku yangu muhimu. Naomba umwambie na shangazi, utaniagizia kwa Nestori pamoja na dada yangu Mohana, kwa sababu nimepiga simu yake naona kwamba imefungiwa, au unipatie namba zao niweze kuzungumza nao ili niweze kuwakaribisha.
Baba, nitakupa namba zao, lakini hata mimi pia nitawasisitizia kwa sababu nyinyi ni ndugu, ni ndugu nyinyi. Nitawasisitizia. Sasa mjomba, hayo maneno umeshaleta, lakini ni ya mbali sana. Bia mbili tatu mjomba, bia mbili tatu.
Hilo halina shaka mjomba, bia tu utakunywa. We ni mjomba wangu bana,